Yes, Alobo Vibes TV kwa mara nyingine tena. Jioni ya leo kuna matukio tofauti tofauti kwenye uzinduzi wa EP ya Braza ambayo namuona hapa DeckyReally, na kutokana na kwamba tumemzoea muda mrefu sana kwa hapa kwetu, lakini pia kitu kama na hichi hapa kidogo kilikuwa yani kitu ambacho labda watu walikuwa wanakimisi, lakini pia nataka nizungumze naye kutokana na matukio ambayo yanaonekana, vibe ni kubwa sana. Braza, habari yako?
Shwari, inakuwaje?
Mzima?
Niko poa.
Misha imekaa?
Nishe imekaa.
Yes. Kuna utofauti ambao tumeuona, umevalia mkanda ule pale wa King Boxing, lakini pia umeingia pale track namba 1 kwenda kuperform, ulikuwa upo na silaha mkononi. Ulitaka kumaanisha kitu gani labda?
Mkanda ule kwamba nikuonyesha mimi ni king. Yes, king, yani winner.
Oh, kabisa.
Cha pili, ile bunduki ile maanisha kwamba nataka kuashiria kinachoendelea nchini kwetu, hususan Goma, Bukavu na vitu vingine, kwamba tupo kwenye vita. Kwa watu tujiandae, tuna silaha nini hivyo. Yeah.
Lakini pia kitu kama na hichi ni kitu ambacho tulikuwa tunakitazamia sana kwa muda mrefu, ila kuna wale ambao wanadai kuwa ni shughuli ambayo kidogo imeshitukizwa, lakini vibe ilikuwa ni kubwa. Kitu gani ambacho labda ungetamani kuambia wale ambao wanadai kuwa ni shughuli ambayo kidogo imeshitukizwa? Ipi ambayo inaweza ikawa kama sababu?
Kwanza kabisa watu waliona, mashabiki waliona the way nilivyohustle sana kupata nafasi. Mimi sikutaka kufanyia hapa nilikofanyia. Nataka nifanyie pakubwa zaidi ya hapa. Mimi ndoto zangu ni kufanya vitu vikubwa zaidi. So kama nimefanyia hapa ni ndio maana imestukizwa. Nilibada kukosa nilichokuwa nakitaka, basi nimetaka kile nilichokipata. Hivyo, yeah, that's why imekuwa surprise.
Track ambayo tunaisikia huko upande wa pili, inaenda kwa title gani labda?
Hiyo ni ya mapiano bongo hiyo. Bongo ya mapiano.
Labda title inaitwaje?
Title ni Maumivu.
Maumivu. Ni nyimbo ambayo kidogo imeenda mjini na watu wameikubali. Kwa upande wako labda ni kitu gani ambacho labda ungetamani kukizungumzia kwa kuwa kuna track mbili ambazo kidogo watu wamezielewa, Mbembe, Maumivu na nini?
Niseme kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana kuandaa vitu vyangu kipindi ambacho kinatakiwa. Nafanya vitu kwa matukio ambayo yanatakiwa, na nikiandaa kitu kwa muda ambao ni rasmi kabisa, inawafikia watu wengi sana. Ukiangalia Maumivu imeenda viral sana, nimeandaa ngoma ambayo imegusa kila mtu. Mbembe ni kitu ambacho ni ngoma ambayo watu wengi walikuwa wamemiss sana, na ngoma ambayo haijawahi kufanyika ya kiasili. Ukienda kwenye ngoma ya Goma pia imefanyika kipindi ambacho ni sahihi kabisa. That's why unaona mimi nafanyaga vitu kwa muda ambao ni sahihi. Yes.
Kuna watu wengi ambao wanadai kuwa kati yako wewe na Ariston au tuseme Stone Wiz, kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinakaa vya sintofahamu na watu wanaona kama surprise kuandaa kitu fulani kama kile kitu ambacho labda umekifanya, zile ngoma mbili ambazo umeziandaa na Stone Wiz. Ilikuwaje labda Diki alifikiria kitu gani labda kufanya kazi na Stone Wiz, kwa kuwa kuna watu ambao wanahisi labda itakuwa ni ngumu labda kufanya kazi. Diki, imekuwaje Diki tu amefanya kazi na Stone Wiz?
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye napenda sana amani na wasanii wenzangu. Ya cha pili ni kwamba napenda sana kujenga. Ya kama tunapokuwa tuna ugomvi lazima nitumie muda kujenga, kutengeneza amani. Amani ni bora zaidi ya kutaka ushindi. Amani bora zaidi ya ushindi. Hiyo ni kauli mbiu ambayo inakaa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi na Stone Wiz tupo sawa, hatuna shida yoyote. Kama tulikuwa na kashikashi ziliishaga. Tukaweka chini, nikampigia simu, tukaingia studio. Yes. Jamani nina haraka jamani, naenda kuperform. Yeah.
Lakini pia swala la mwisho kwa upande wako, ilikuwaje labda kwa kuwa hatujamwona Nyago wakati mmefanya naye track ya Mbembe na nini, lakini pia kuna kitu ambacho tungetamani uweze kukidokeza kidogo kuhusiana na ule wimbo wa Mbembe, inaonekana ambaye hana mmiliki rasmi wa copyright ni Nyagomani, labda hichi kitu kimekaaje?
Hicho kitu kipo kwenye Insha digital platform. Kule kuna sijui management yake walichukua ile nyimbo wakaipandisha wao kwenye digital platform bila ridhaa yangu.
Kabisa.
Lakini tupo kwenye mazungumzo ya nataka niishushe kwenye digital platform kule, lakini kwenye YouTube yangu mimi ipo sawa, ipo safi. Yes.
Yes, labda nikashika nafasi ya shabiki. Diki na Team Striker ni watu wawili ambao hawaelewani, ila tumemwona Uba na kazi yenu kidogo watu wameikubali na nini. Imekuwaje labda kipi ambacho labda unaweza ukataka kukifafanua hapo kutokana na jinsi watu wanavyoelewa, kutokana na mindset za watu kwamba kuna vita ambayo inaendelea kati yako wewe na P-Boy na Team Striker kwa ujumla?
Tunafanya vitu ambavyo ni vya kikubwa saa hizi. Tunafanya muziki, tunafanya kazi. Sisi ni familia mbili tofauti, lakini miongoni mwetu kuna kazi. Kwa hiyo inapokuja swala kazi, lazima tukae mezani tuongee kama management mbili na tufanye business. Ya kinyume na business hapo inakuwa ni changamoto nyingine. Uba ni dadangu kabla hata ya kuwa striker.
Watu hawezi kuvunja uhusiano kwa sababu ya Striker. No, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yes.
Kwa kuwa unahitajika hapo stejini sasa hivi, okay, kipi ambacho labda ungetamani kukiongelea labda ambacho unakihitaji kutokana na mashabiki?
Mashabiki ni kwamba nawapenda sana na wana enjoy. Waliokuja nawashukuru sana na ambao walipata emergency, Mungu awabariki, siku nyingine next time wataburudika. Lakini pia ngoma wazikute mtandaoni, zote zipo mtandaoni kuanzia muda huu unavyoongea, zipo mtandaoni zote, ipi nzima. Nashukuru sana.
Sister Uba, habari yako?
Mzuri.
Kwema. Umetisha sana.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Labda connection labda kuja kwenye uzinduzi wa EP ya kaka DeckyReally ilikaje labda?
Connection ilikaa kwenye management mbili. Ya walizungumza na mimi kama msanii ni mtu ambaye nipo kwenye lebo, nimesajiliwa pale, nipo kwenye mkataba, kwa hiyo ilibidi nipewe taarifa ya kufanya kazi, tukaingia studio na ni kama hivi nakuja kuperform fresh.
Yes. Diki unamzungumziaje? Ni mtu fulani ambaye anavimba sana, anajikuta na nini au?
Na Mdiki ni mtu ambaye yupo simple tu kama watu wengine. Ya ana mbambamba nyingi sana.
Okay. Alba, ni kipi ambacho labda unaweza kuambia wale mashabiki wa Team Striker na wale wa DeckyReally kutokana na kila ambacho labda wanahisi kama vita ipo kati ya Team Striker na Diki?
Si hatuna beef kati ya Team Striker na Diki. Sema nini kwenye sanaa upinzani lazima uwepo. Kwa hiyo ule upinzani ni wa kuendeleza kazi iendelee.
Kabisa.
Ya, sio upinzani wa kwamba ndo tushindwe kufanya kazi, no.
Kipi ambacho labda unaweza ukahitaji kama msaada kutokana na mashabiki au kipi ambacho labda unaweza ukahitaji kama kumpushi kaka yetu kutokana na uzinduzi wa EP upande wa mashabiki?
Mimi naweza kusema tu nashukuru sana kwa wote waliomsupport kwenye uzinduzi wa EP yake. Ya, tuzidi kuwa na moyo kama huo huo, na wale ambao hawakupata nafasi ya kuwepo pia ni hatujui ni kipi walichokumbana nacho ndo kwa maana hawakuwepo.
Kabisa. Yes, asante sana kwa muda wako. Kama kauli ya mwisho kutokana na hichi ambacho kinaendelea siku ya leo kwa wale ambao hawakupata nafasi labda kuja kama hapa.
Mimi naweza nikasema hivi kwa wale ambao hawakupata nafasi, sherehe iko good. Ya, watu wapo, vibe lipo kama kawaida. Ya, kama haya.
Asante sana kwa muda. Mtazamaji ya Alobo Vibes TV, behind camera niko na Chaupole, lakini pia kutokana na kile ambacho kinaendelea na sisi unaendelea kukiona. Asante sana kwa muda wako.